Tofauti ya nguzo za haji na nguzo za umra ni kitu hichi. Nguzo za umra ni ngapi? Tatu. Nguzo za haji nne. Kilichoongezeka katika haji nguzo ni ipi? Arafa, alwuqufu bi Arafa. Kwa hiyo ukienda umra usiende ukamwambia Sheikh Hassan, mbona tujakwenda Arafa? Kama atakupeleka Arafa atakupeleka tu ziara. Usiende kule ukalazimisha nataka kwenda Arafa. Sawa jamani? Hapa tunasoma na attitude zetu zibadilike, ndo raha ya kusoma. Unaposoma na akili yako na mazoea yako yanabadilika, ile elimu yako ikubadilishe, ili ujue nikifika kumbe watu wanafanya hivi, kumbe hili jambo si la lazima. Mimi nilikuwa nafanya hivi, kumbe hivi sivyo, ubadilike. Ndo raha ya elimu. Usifike kule tena ukawa unataka kuyafanya yasiyokuwemo katika ibada kwa sababu umeyazoea au umekuta watu wanasema. Bali elimu yako unayoipata katika hizi durusu zinazoendelea ndo ziwe kigezo chako wewe, kiongozo chako wewe, kwa sababu hawa wanakufundisha ni yale khudhu anni manasikakum, alulamau warathatul anbiya. Tunapokea, tunayafikisha na nyinyi muweze kuyafanyia kazi. Kwa nguzo zetu za haji lazima hizo uzifanye unapokwenda hija. Usikubali kupitwa na hizo nne. Zikikupita hazina msamaha. Ya kwanza kuhirimia, ya pili kusimama Arafa, ya tatu atawafu, ya nne asai. Nguzo umezimaliza. Yaliyobaki hapo ni mambo ya wajibu au mambo ya nini? Ya sunna na mustahabati. Kwa hiyo ujue wakati unakwenda kutekeleza ibada yako ya haji, usipofanya moja katika haya manne, basi hija yako wewe tena haina namna ya kuifanyia jabr, haina namna ya kuiinua irudi, haina service tena, hiyo imekwisha, umeipoteza. Hadha huwa alhaj. Lakini pia twende katika wajibati ambazo endapo ukiwa umezifanya umekamilisha ibada yako. Kama hujazifanya, hija yako itakuwa na vidonda vidonda, ina michubuko michubuko, lazima uitafutie dawa uiponye. Mambo ya wajibati wapo waliotaja kwamba ni sita na wapo waliotaja saba. Ya kwanza katika wajibati wa hija, kuhirimia katika miqati. Kuhirimia katika miqati. Kuna tofauti ya kuhirimia na kuhirimia katika miqati. Tunatakiwa tuhirimie katika miqati, lakini endapo ukapitwa katika miqati hujahirimia ile sehemu uliotakiwa hapa, kabla ya kuingia kule, hapa ndo uweke ile nia yako, ukapapita ile sehemu, ukazinduka tayari ushapita, ukahirimia ukiwa mbele. Kama miqati yako ni Dar es Salaam, ukaja kuzinduka tayari uko Chalinze, umepita ile sehemu ya miqati, lakini hujaanza tawafu yako, hujafika Maka kuanza kufanya tawafu yako. Kwa hiyo utahirimia pale ambapo ulipo, lakini umeleta nguzo, umeacha nini? Umeacha wajibu. Umehirimia lakini hujahirimia miqati, umehirimia sehemu nyingine, na hii ilibidi wewe uhirimie katika miqati yako. Kwa hiyo tunasema umefanya jambo la nguzo, lakini umeacha nini? Wajibu. Kwa maana kwamba haji unatakiwa uwe tentative, uwe wakati wote uko yaqadha, uwe umeamka wakati umevaa ihramu zako na unajiandaa, kama uko kwenye ndege, kama uko kwenye basi, hebu jaribu kuwa makini. Jamani, ndio tunakwenda mikati wapi? Tutafika saa ngapi mikati? Tena afadhali kama unakwenda kwa basi, Basi likifika sehemu linafanyaje? Linasimama, watu wote wanashuka, wanakwenda kuhirimia. Mfano unatokea Madina, mtapita mpaka sehemu ya miqat Dhulhulaifa, mtashuka, mtasali hapo, mtahirimia, mtaondoka. Lakini huenda ukawa umekuja kwa namna zingine, umekuja kwa ndege, umepita. Kwa hiyo inabidi ujiandae kwa kutia ihramu yako wakati unaondoka, lakini pia uwe tayari kwa kusikiliza watu wanatoa taarifa, jamani, baada ya dakika 2, 3, 4, 5 tutafika eneo la miqati, tunatakiwa tuhirimie hapo. Utahirimia ukiwa angani, lakini katika eneo hilo. Baada ya hapo utakuwa tayari umefanya nguzo yako na umetekeleza wajibu wako. Wajibu wa pili tulisema katika nguzo ya pili ya hija ni nini? Naam, kusimama Arafa. Sasa ile ni nguzo, lakini unawajibika kusimama Arafa, uwepo wako katika Arafa, uwepo pale mpaka litakapozama jua. Huu ni wajibu. Kwa maana ukifika Arafa, mfano umeingia Arafa saa 9, saa 10, saa 8, inakubidi utulie pale Arafa mpaka jua lizame ndio uondoke. Endapo umekuja saa 4 asubuhi ukasema mimi nishaka mpaka saa 7 sasa naondoka, tunasema umehudhuria Arafa, umetekeleza nguzo, lakini hujafanya wajibu. Umeondoka kabla ya muda wa kuruhusiwa wewe kuondoka, na ilikuwa unawajibika uwepo mpaka muda ule wa ruhusa itoke, na ruhusa yetu inatoka baada ya fanya nini? Inapoingia ghurubi shams, jua linapozama ndio unaruhusiwa kutoka. Kwa wajibu wako wa pili, pamoja na kwamba shekhe nani, ujumbe, kampuni, grupu limekuleta Arafa, hautakiwi kuondoka Arafa mpaka jua limezama. Nilimsikia Sheikh Katabunya juzi anazungumza hapa, kuna watu wanaingizwa kwenye magari haraka haraka waondoke Arafa. Atujibu vizuri sana, hauondoki Arafa, unakuwepo katika maeneo ya Arafa, isipokuwa tu unakuwa kwenye gari umekaa ukisubiri msafara uruhusiwe, kwa bado uko Arafa. Na mara ya kwanza nakwenda haji niliwakuta kuna watu wanapanda magari yale yakiwa yako wazi. Sisi kipindi hicho tulikuwa tunayaita, wanaitwaje yale magari ya njano yale juu yako wazi. Allahu Akbar. Kulikuwa na movie moja zamani, lakini wakasema kwamba wale ndio ambao wanakuwepo Arafa, yani kwa maana kwamba wakihirimia hautakiwi mtu ufanye nini, ufunike kichwa, hasa kwa wapande wa kina baba. Kwa hiyo kuna mtu akasema, basi je, mbona magari haya sisi tunapanda yanatufunika kichwani, wenzetu wale ndio wako sahihi? Nikamwambia mfano, umewajibika wewe kubeba mzigo, unatoka Arafa, unatoka labda mfano ushahirimia, umewajibika kubeba mzigo kama kapu lako, kama mswala wako, whatever, ukaubeba kichwani. Huyu mtu tunamwita kafunika kichwa au kaweka mzigo kichwani, eh? Kwa hiyo wakati mnazungumzia ihramu na mahdhurati, nadhani Sheikh aliligusia. Kwa hiyo na sisi wakati tunatoka Arafa hatuondoki Arafa, bali wakati mwingine tunatoka tu ndani ya hema, tunaingia kwenye gari. Na Arafa sio pale ulipowe kwenye hema tu, hata ukitoka nje hema bado uko kwenye Arafa. Kama ninavyosema mimi niko Kariakoo, nikiwa msikiti wa Kipata ndani niko Kariakoo, nikiwa barabarani niko Kariakoo, nipo Kariakoo. Kwa hiyo upo ndani ya Arafa. Utakuta wengine wameweka tu magari yao sehemu, mtu kapaki kakaa, yuko Arafa. Mwingine kihema chake na kimo, yuko Arafa. Mtume alisema waqaftu hahuna wa Arafa kulluha mawqif, mimi nimesimama hapa aliposimama Mtume. Lakini Arafa yote hii mtu anaruhusiwa kukaa, na ndio maana tunawashauri sana watu kutokukimbilia. Kuna mahujaji wana tabia ambazo sio nzuri, wanafika, akifika anakwambia mimi nakaa kwenye hema, wakati watu wako kule juu kwenye mlima kule, mlima ambao ndo Mtume alisimama kule. Thawabu zangu haziwi sawa, ngoja nitoke niende kule. Anakwenda kule anapigwa na jua au anapotea, anajikuta hata ibada yake ya hija inakuwa ina mashaka.
Unatakiwa usimame au uwepo katika Arafa mpaka muda wa ghurubi na ukae katika sehemu yako, ufanye yale matendo ambayo yanatakiwa kufanya katika siku ya Arafa ambayo yatakuja kuzungumzwa hapa katika semina zetu. Kuna semina itakuja kuzungumzia siku ya Arafa tu, nini cha kufanya. Kuna semina itakuja kuzungumzia Muzdalifa ni nini, Jamarati ni nini, zipo. Sisi hapa leo tunatoa zile pinpoint ya vitu gani unatakiwa uvifanye, zile fadhila za yale maeneo, matukio ya yale maeneo, atakuja mtu mwingine kuyazungumza. Kwa nguzo yetu ya pili ni kusimama Arafa. Wajibu wetu wa pili ni kuwepo Arafa mpaka jua linazama, ila ghurubi shams. Wajibu wetu wa tatu ni kwenda kupumzika Muzdalifa. Wajibu wetu wa tatu ni kwenda kupumzika sehemu inaitwa Muzdalifa katika muda wa usiku, na ndio maana ikaitwa almabitu, almabitu bi Muzdalifa, kwenda kupitisha usiku katika eneo linaitwa Muzdalifa, sehemu ambayo utafika, utatandika kirago chako, utapumzika, vumbi, maji, wewe almuhimu unatakiwa upitishe ule usiku wako walau aqallu min alqalil, masaa mawili, masaa matatu, masaa manne, itategemea na viongozi wamekupangia vipi na hali ya msafara ikoje, lakini lazima ufike Muzdalifa na upumzike. Kwa maana ukiangalia hapo, kama unatoka magharibi ishaingia na hujaswali Arafa, moja kwa moja magharibi yako na isha yako utazikusanya, utasalia wapi? Muzdalifa, na utapumzika. Hapa ni sehemu ya kupumzika. Kirefu zaidi mtaelezwa, lakini tujue kwamba nguzo yetu ya tatu ni kupumzika Muzdalifa. Kama tutaweza kuondoka saa 6 ya usiku, tutaondoka saa 8, tutaondoka saa 10 alfajiri, tutaondoka baada ya alfajiri, tutaondoka tayari kumeshaanza kukucha. Almuhimu uwepo wako wa Muzdalifa unatakiwa uwepo. Nini unafanya Muzdalifa tutayajua. Sawa jamani. Nguzo yetu, wajibu wetu wa nne, baada ya kupumzika Muzdalifa, tunatakiwa wajibu wetu wa nne kwenda wapi? Kwenda kutupa mawe, ramyul jimari. Tunakwenda kutupa mawe. Hapo tunapokuwa tumeamka tayari imeshabadilika siku kutoka yaumu Arafa imeingia yaumu nahri au yaumu Eid. Tumeshaingia tayari mwezi 10, ni siku ya kuchinja. Kuna vingi vya kufanya yatakuja kuelezwa, lakini kikubwa uelewe kwamba tunatakiwa siku hiyo tutekeleze moja katika wajibu zetu, nayo ni kwenda kutupa mawe kwenye jamarati, kwenye viguzo. Huo ni wajibu wetu wangapi? Wanne, ambao tumesema hizi wajibu ukikupita kuna penalty unapigwa, na penalty yake ni kichinjo. Wajibu wetu wa tano, wajibu wa tano ni kulala Mina zile siku wanazoziita ayamu tashriq, ayyam at-tashriq, kwa maana kwamba kuamkia mwezi 11, kuamkia mwezi 12, na kama utabaki kuamkia mwezi 13. Unalazimika kufanya nini? Kufanya nini? Kulala Mina haya masiku. Huu ni wajibu wetu wangapi? Wa tano. Wajibu wetu wa sita, na huenda ukawa ndio wa mwisho, ni wajibu wa kwenda kufanya tawafu alwadai, tawafu ya kuaga, tawafu ya kuaga. Tulipokuja tulifanya umra, tukafanya tawafu, na tuna tawafu yetu ya haji ambayo ni nguzo.
Lakini pia tuna tawafu yetu ya kuaga ambayo ni nini? Ni wajibu. Haya ndiyo matendo ambayo wewe unaitaka kwenda kufanya ibada hii ya haji inabidi uyafanye. Katika haya matendo kuna wengine ndio maana nikasema kuna nguzo, wengine wanasema 4, wengine 5. Kuna watu waliingiza alhalqu wat-taqsir wakaweka nguzo, wengine wakasema alhalqu wat-taqsiri ni wajibu, yani kunyoa na kupunguza. Wapo waliosema ni wajibu, wapo waliosema ni nguzo. Na ndio maana nikasema kuna watu wanasema wajibati ziko 6 na kuna watu wanasema wajibati ziko ngapi? 7. Lakini linaloangaliwa zaidi na wengi zaidi wameegemea katika kusema kwamba kunyoa au kupunguza ni moja katika wajibati. Kunyoa au kupunguza ni moja katika wajibat na wala sio katika nini? Katika nguzo. Baada ya kuyafahamu haya mambo 4 na mambo 7, mambo 11 ambayo unalazimika kuyafanya, 4 yakiwa hayana mbadala kama nguzo, 7 yakiwa ni wajibati ambayo kama hujayafanya utakuwa umeingia katika kwenda kupigwa penalty na kutoa fidia. Mengine yote yaliyobaki unayoyafanya wewe haji ni mambo ambayo yapo katika sunna, au mengine huenda yakawa sio ya sunna, bali watu pia wameyazua tu kuyafanya. Tunaelewana? Mengine utakayokuwa unayaona watu wakiyatekeleza zaidi ya haya 4 na hayo 7, yanaweza yakawa katika vigezo kwamba haya ni mambo ya sunna, au yanaweza yakawa si mambo ya sunna, bali watu wanayafanya tu na watu wakawa wanaiga, mwisho mpaka wakayapandisha, watu wakaja kuyafahamu, haya ni sunna au haya ni lazima kuyafanya, haya ni nguzo. Kwa hiyo umeshajizijua nguzo, umeshazijua wajibati, yaliyobaki hivi sasa yatakuja kutekelezwa au na kuambiwa kwamba haya ni katika matendo ya sunna. Inshallah naweza nikawaachia baadhi ya wenzangu hapa wakaja kuyazungumza mengi katika mambo ya sunna, na katika hayo yameshapita, mfano kuoga kwa ajili ya ihram. Sheikh ananikumbusha hapa, anasema masuala ya kuchinja. Mimi nimezungumzia nguzo kwa ujumla, alafu kuna zile vitu ambavyo vinatakiwa ufanye mufrid, afanye mtu mwenye hija ifradi, lakini mtu wa qirani hafanyi, au afanye mtu wa qirani, mtu wa tamattu hafanyi. Haya ni mambo ambayo kwa maana kwamba yataingia kutokana na ibada unayoifanya, lakini nimeyazungumzia kwa ujumla, nguzo ni zipi, wajibati ni zipi, na sunna zitakuja kuzungumzwa. Nitamwacha Sharifu hapa aje kuzungumza sunna nyingi za hija. Sharifu hataki, inshallah tutazungumza sunna. Napenda tupate kala tofauti. Mwanafunzi pia anapenda tanawu zile, ule utofauti huwa pia anapata namna ya kuchangamka. Kwa nilipenda Sharifu aongezee, lakini inshallah kama hatokuwa yuko tayari basi inshallah tutaendelea. Sheikh Hassan, mpangie Sharifu mada maalum. Kinaona anachomoa chomoa. Sheikh wetu, Sheikh mkubwa, mwalimu wetu, lakini naye ni haji, kwa hiyo tunamweka huku kwa makana yake. Ni mmoja katika mahujaji wetu, lakini tunatarajia pia yeye atakuwa ni mmoja katika viongozi wetu kwa sababu ni wanataaluma inshallah. Kwa hiyo mkimwona huku yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Kwa inshallah baada ya haya, kabla sijaendelea, naweza kutoa nafasi ya dakika 5, 10, 15 kwa maswali machache, alafu Allahu akbar. Asante Sheikh Saimu. Tutoe nafasi ya kuuliza katika haya ambayo tumeyasoma kati ya nguzo, wajib, alafu tutakuja kukava au kufunika na swala zima la sunna na kufunga semina yetu ya leo. Sheikh Rajab, unaangaliza. Naambiwa hapa na coordinator wetu, hii break ya dakika 5 10 au dakika 5 ya maswali na nini, kama kuna maswali yaandikwe, lakini nimeambiwa daktari wetu tunaye hapa, kwa hiyo maiki hii iende kwake kwa maelezo machache na ya muhimu kwa muda wa dakika 5 mpaka 10. Baada ya hapo tutamalizia darasa yetu. Sasa hivi saa 8:30, inshallah mpaka saa 9 tutakuwa tumekamilisha. Daktari yuko wapi? Naambiwa yupo. Sheikh Rajab umeniambia daktari yupo.
Dr. Zuhura, karibu. Alhamdulillah. Tuna madaktari wengi, kuna madaktari bingwa, kuna Dr. Latifa na wengineo. Alhamdulillah. Naam, Dr. Zuhura anataka kuzungumza machache ya kitaalamu. Kwa inshallah, na bahati nzuri msafara huu una madaktari wengi. Kuna madokta bingwa hapa, kuna Dr. Zuhura wako hapa na wengineo, wengine ni wastaafu lakini wamo katika taaluma hizo. Inshallah, karibu Dr. Zuhura uzungumze na mahaji watarajiwa.
Alafu ahakikishe anapata cheti cha daktari, aidha abebe mwenyewe na cheti chake, au anaweza kuzileta ofisini, nazibeba mie, nikifika kule namkabidhisha dawa zake. Cha muhimu, dawa za suna hazitakiwi kule, tuseme kama asali, sijui, yani dawa za unga unga hizi Waarabu wenyewe hawazitaki. Kwa hiyo jitahidi uwe unatumia dawa za hospitali ambazo unatumia siku zote, ubebe za mwezi mmoja. Alafu muhimu ubebe dawa za siku mbili. Mfano kama umezileta nizichukue mie, ubebe dawa za siku moja au siku mbili, maanake huwezi ukajua, inaweza ikatokea dharura katikati, mwenyewe unataka dawa zako na dawa mimi nishaziweka kwenye begi, zipo kwenye ndege, kwa hiyo nitashindwa kukupatia. Kwa hiyo jitahidi kubeba dawa za siku moja au siku mbili. Kama umezileta nibebe mie, kama utakuwa umebeba mwenyewe inakuwa sio tatizo. Ni hayo tu sasa hivi, mimi sina zaidi. Lakini vile vile kuna jambo moja ambayo nataka yani niwape kama ushauri, japo sasa hivi mko kwenye semina, yani umepata tuseme 90% kama unaenda kuhiji, lakini jitahidi kumwomba Mwenyezi Mungu akujalie afya uweze kwenda, kwa sababu mimi mwaka jana nilihudhuria semina mpaka nikanunua dawa, lakini cha ajabu yani Mwenyezi Mungu hakutaka mwaka jana niende, niliteleza nikavunjika mguu. Kwa hiyo pale pale kabla hata sijanyanyuka nikasema toba, nishakosa kwenda Maka. Nikanyanyuka nikasema ngoja nitembee, lakini nikashindwa. Kwa hiyo nilivunjika, nikawekewa POP, kwa hiyo mwaka jana sijaenda. Kwa hiyo tuzidi kumuomba Mwenyezi Mungu atupe afya ili tufike kule kwa salama. Ni hayo tu.
Katika moja ya kuongezea haya dokta anazungumza kwamba kwa wale wenye maradhi, kuna presha, sukari na mengineo, jitahidi kufunga dawa za mwezi mzima. Zile dawa ambazo unazozitumia hebu zifunga kwenye bahasha. Kuna utaratibu, unafunga kwenye bahasha, unaandika jina lako, unazileta tu unamkabidhi dokta. Lakini dokta akashauri huwezi kuchukua dawa labda za siku mbili, huenda ukapata dharura kabla hatujafika, na ile dawa na bahasha ya dawa zako kisha ziweka kwenye begi, zipo kwenye ndege, ikatokea dharura, kwa hiyo inakuwa kidogo italeta mtihani. Kwa hiyo zile dawa za siku moja, siku mbili unaweza ukazichukua kama dharura, lakini ukamkabidhi dokta akawa nazo. Kwa hiyo hilo ndilo aliyokuwa akizungumza dokta, na mwisho akashauri wakati